Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu aliye hai. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Kwa siku ya leo nataka niwaambie mganga wa kienyeji anayejiita yeye ni prophet na si mwingine ni Prophet Nicholas Suguye. Huyo sio mchungaji, huyo ni mganga wa kienyeji. Nataka tena nimwambie hivi, yeye asimamishe kufanya uganga ndani ya kanisa la Mungu aliye hai. Namuomba nionyeshe andiko limeandikwa ya kwamba kuombea mtu mpaka alete kucha, mavuzi na nywele. Andiko liko wapi? Sehemu gani kwenye Biblia wameandika kumwombea mtu mpaka alete nywele, alete mavuzi, halafu alete na kucha? Sehemu gani? Sasa Suguye, we ni mganga wa kienyeji bwana. Toa uganga wa kienyeji kwenye kanisa la Mungu. Wewe hujatumwa na Mungu aliye hai. Sasa mimi ndo nakuchana kuanzia leo, usimamishe kupotosha watu. Wewe sio prophet. Unajua maana ya prophet? Unafikisha ujumbe. Sehemu gani Mungu aliyekwambia utakuwa unaomba kucha za watu? Sehemu gani Mungu aliyekwambia utakuwa unaomba nywele za watu? Ndugu zangu, muwe mnaona na ninyi mna macho ya kuona. Hakuna andiko la Prophet Nicholas Suguye. Ina maana yeye ni sugu kwa mambo ya uganga wa kienyeji. Naamini watu wengi wanaoenda kwa waganga wa kienyeji wanaomba vitu vingi, mara kucha, mara ng'ombe, mara mbuzi, mara kuku. Mungu hajaomba mambo kama hayo. Wanaoomba vitu kama hivyo vya makucha na nywele ni wale waganga wa kienyeji wanamtumikia shetani. Kuna watu wengi wanaenda kwa waganga wa kienyeji, yani wenyewe wanaenda kulipia hela, wananunua mizimu, wananunua mapepo. Halafu mwisho wa siku wanasema, oh, Mungu ametusahau, sijui Mungu hatuoni. Wewe mwenyewe unalipa hela upewe mapepo. Umelipia mapepo. Halafu yanakuataki, mwisho wa siku unasema, oh, Mungu amenisahau, wakati wewe mwenyewe ndio umeyatafuta. Ni sawa sawa na mtu anayeenda kwa huyo Prophet Nicholas Suguye. Unaenda upewe mapepo. Hakuna Mungu aliye hai anaomba kucha za watu. Hakuna Mungu aliye hai anatuma mtu aombe kucha za watu. Wewe muombee mtu, Mungu atambariki. Suguye, natoa onyo kwako Suguye. Eti Prophet Suguye, Prophet Nicholas Suguye. Kwanza hilo jina umelipewa na nani? Umelipewa na Mungu gani wewe? Naongea na wewe, nazungumza na wewe Suguye. Mimi sikuhukumu, lakini sipendi jinsi gani unawatapeli watu. Eti leta kucha, leta nywele. Andiko Biblia hii hapa, andiko limeandikwa hivyo, liko wapi? Tuwe tunatumia maandiko. Hata kama utumii maandiko, kuna vitu vingine utazungumza vitafanana na maandiko. Kwa nini mnaibia watu hela? Kwa nini mnapotosha watu? Ndugu zangu, na ninyi mnavyoambiwa muwe makini, muwe mnatafakari. Mungu sio wa Suguye peke yake. Mungu sio wa kwangu peke yangu. Una uwezo na wewe kuomba Mungu aliye hai, ukamuita akakusikia. Neno lake linasema ya kwamba mkiniita nitaitika. Tukimwomba tusaidie atatusaidia. Sasa mnaenda kwa makanisa mengine, makanisa hayaeleweki eleweki. Eti mchungaji ametuambia hivi, mchungaji, mnaenda kwa kurupuka yani. Mnaenda kwa mkumbo, wakati na ninyi mna uwezo wa kuuliza Mungu. Sio kila jambo mchungaji anakuambia unakubaliana nalo. Unaomba, unauliza Mungu, ule mchungaji alivyosema ni ukweli? Wewe ndio umemtuma? Msio mnaenda kwenye mkumbo unakurupuka. Na mnajua ya kwamba dunia hapa tunaishi sio kwetu. Kwa nini neno la Mungu linasema ya kwamba tunapita sio kwetu?
Suguye wewe, usimamishe Bwana kupotosha watu. Usirudie kuomba watu mambo ya kucha, mambo ya nywele, vimeandika wapi? Hiyo miko unafanya miko gani? Na hilo jina prophet limetoka wapi? Ukiniuliza mimi jinsi nilivyolipata prophet, nitakueleza vizuri. Sasa na wewe waeleze watu hiyo prophet umejua umeipataje? Mbona mnajiweka nafasi sio za kwenu? Neno la Mungu linasema ya kwamba mtawajua kwa matendo. Aliyeitwa na Mungu hawezi kusema leta kucha, leta hela, leta nini nikuombee. Na mafundisho ya watu walioitwa na Mungu sio ya kutoa ubarikiwe, sio nini, hapana. Ni kufundisha watu wamjue Mungu aliye hai, wamjue Yesu Kristo mwana wa Mungu, waogope dhambi, wakemee dhambi, wawe na upendo, unaona, na wamheshimu Mungu. Ukifuatilia mafundisho asubuhi, ni leta kucha utapona, leta mabuzi utapona, leta kucha, leta nywele. Ukifuatia mafundisho yake utaona huyu jamaa ni agent, ni mganga wa kienyeji, anatumia uganga wa kienyeji, yani uganga wa kienyeji ndani ya kanisa. Na siwezi kusema ni kanisa, ni dini. Mfuatilie, fuatilia mafundisho yake. Ufuatilie mafundisho yake, alafu fuatilia na matendo yake. Je, mafundisho yake na matendo yake, je, vinafanana? Mimi ndo nakuja. Mimi Prophet James Ndayishimiye. Mimi Prophet James Ndayishimiye. Nguvu za shetani zote nazijua. Uongo wa shetani naujua. Ujanja shetani anatumia naujua. Na wanayemfanyia kazi wote nawajua. Ndio Biblia inasema ya kwamba mtawajua kwa matendo. Walioitwa na Mungu aliye hai na walioitwa na shetani. Kuwa nguvu za shetani na nguvu za Mungu vinataka kufanana, lakini matendo tofauti. Watafanya miujiza, lakini ukiangalia matendo yao ni mabaya. Muwe makini nao. Msiende kwa kurupuka, kwa mkumbo, eti yule amefanya miujiza ni yule ametumwa na Mungu, sijui yule amefanya nini. Hapana. Vyote ndani ya Biblia vimo. Kuna watakaye kuja wanasema neno lake, kuna watakayefanya miracle, miujiza, nini na kadhalika, wakati wametumwa na shetani. Hao watu ni watu wanajijali, ni watu wanajiona, ni watu wanajidai, wanajifanya kama wenyewe wametoka mbinguni wakadondokea chini. Watu kama hao wameitwa na shetani. Asante sana kwa mtu yote aliyenisikia, na Mungu awabariki nyote.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.